Naitwa Elimo Massawe, ni naibu msajili Mahakama Kuu, Masjala Kuu. Leo ofisi ya msajili Mahakama Kuu imetembelea Hospitali ya Taifa ya Magonjwa ya Akili ikiwa na lengo ya kujifunza shughuli zinazoendelea hapo hospitali, lakini hospitali hii ni wadau wetu wakubwa wa mahakama hasa katika uchunguzi wa afya ya akili kwa watuhumiwa mbalimbali wanaofikishwa mahakamani kujibu tuhuma mbalimbali. Kwa hiyo tumekuja kujifunza namna ambavyo hospitali hii inafanya kazi hiyo na kutekeleza wajibu wake huo wa kufanya uchunguzi huo wa kisheria kwa watuhumiwa mbalimbali wenye wanaonekana kuwa na matatizo ya afya ya akili, na pamoja na kuzungumza na wadau wetu wakiwemo magereza ambao ni wadau wanaohusika na kuwasafirisha na kuwaleta watuhumiwa wao katika taasisi hii ya uchunguzi wa afya ya akili ili kupata kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza hasa za ucheleweshaji wa taarifa za matokeo ya uchunguzi wa wataalamu wa afya ya akili kwa wale watuhumiwa, kwa sababu dhima ya mahakama ni umalizaji wa mashauri kwa wakati. Hiyo ndio dhima kubwa ya mahakama. Kwa hiyo tunajaribu kufuatilia kila changamoto ambayo inasababisha ucheleweshaji wa mashauri na kuanza kutafuta utatuzi wa changamoto hizo. Mojawapo ilikuwa ni kuchelewa kwa taarifa za uchunguzi wa watuhumiwa wenye kuonekana kuwa na matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo tumezungumza na wadau, kurugenzi ya Hospitali ya Taifa ya Magonjwa ya Akili, tumezungumza na wadau wakiwemo makao makuu ya magereza pamoja na Gereza Kuu Isanga na sisi mahakama, kuanza kuona ni nini la kufanya ili kuweza kuharakisha uchunguzi huo na kupata taarifa kwa wakati, pamoja na wale watuhumiwa kurudishwa kwenye mahakama husika kuendelea kusikilizwa kwa mashauri yao kwa wakati.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Magereza Zefania Neligwa. Mimi ni mkuu wa Gereza Kuu la Isanga Dodoma. Kwa kweli nashukuru kwa kikao hiki ambacho tumeshiriki sisi wa magereza, maafisa kutoka makao makuu ya magereza, mimi mkuu wa Gereza Kuu Isanga Dodoma, mwanasheria wa Gereza Kuu Isanga Dodoma, maafisa kutoka Taasisi ya Afya ya Akili Isanga pamoja na mkurugenzi na watumishi wengine kutoka Hospitali ya Taifa ya Afya Akili Mirembe. Kikao hiki kinaenda kufungua sasa njia kuona namna gani mahabusu wanaotoka taasisi ya Isanga wanaopelekwa gereza Isanga kwa ajili ya kusafirishwa ili kusiwepo na ucheleweshaji, nani awajibike katika kipande kipi, gharama za usafirishaji, bajeti iende kwa nani, kwa sababu imekuwa ni kawaida mahakama inatoa oda, gereza husika inampeleka taasisi ya Isanga, taasisi ya Isanga baada ya uchunguzi inampeleka mahabusu gereza Isanga, wakati mkuu wa gereza Isanga Dodoma hana bajeti ya kumsafirisha na watu hawa ni wengi. Kwa hiyo kwa kikao hiki tunapata solution au ufumbuzi.
Habari, mimi naitwa Dr. Enoch Changalawe, daktari bingwa magonjwa ya akili. Nafanya kazi Mirembe na pia sasa sehemu ya Isanga kama kiongozi wa Isanga, na pia nahudumia sana wagonjwa wale wa uchunguzi ambao wanatoka mahakamani kwa ajili ya kufanyia uchunguzi. Tunashukuru leo tumekutana na viongozi mbalimbali kutoka mahakamani, kutoka magereza na sisi sehemu ya Mirembe kuweza kuzungumzia changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo kwenye kuwahudumia wagonjwa wa akili wahalifu ambao wanaletwa kwa ajili ya uchunguzi au kwa ajili ya matibabu ya muda mrefu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba vitu vingi tumeviongea. Tunafahamu kwamba kuna watuhumiwa mbalimbali kwa mahakamani ambao walifanya makosa lakini wakiwa na shida za akili. Kwa hiyo mahakama huwa inawaleta ili iweze kufanyiwa uchunguzi kwamba je, wakati wanafanya kosa walikuwa wagonjwa wa akili au la. Kwa hiyo kuna maelekezo ambayo tumekubaliana nayo kwamba kuna viambatanisho ambao huwezi kumleta mgonjwa wa akili wa uchunguzi bila kuleta viambatanisho fulani. Kwa mfano, karatasi za mashahidi ambao walimuona wakati anafanya kosa. Hiyo inatusaidia sana kwenye kufanya kazi ili kujua wakati anafanya kosa alikuwa na tabia zipi na nini alikifanya wakati ule, ili kuweza kusema wakati huo, je, ni dalili zipi za magonjwa ya akili alikuwa nazo kupelekea kumfanya kosa la mauaji au la. Kwa hiyo hivyo vitu vingi tumekubaliana na mahakama na magereza kwa ujumla kwamba waende kufanyia kazi ili visiweze kuchelewesha huduma hizi, ili kuchelewesha haki kwa hao watuhumiwa ambao ni wagonjwa wa akili wa kufanya kosa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba kwa leo tumekubaliana kwamba mahakama itaenda kuwakumbusha mahakama zote kwamba ni nini kiwe included au kiambatanishwe kwenye makaratasi ambayo yanaletwa kwa ajili ya uchunguzi wa watuhumiwa mbalimbali. Na pia tumesisitiza pia kwa wale ambao wanaletwa kwa ajili ya matibabu ya muda mrefu, pia kuna wakati wa kuruhusiwa ukishafika, kuna baadhi ya dokumenti pia zinakosekana. Kwa hiyo tunashauri pia kwamba wakazifanyie kazi ambao tunaita detention warrant, ambazo zinasema kwamba huyu anatakiwa lini matibabu yake yaanze na lini matibabu yake yaishe. Bila hizo huwezi kufanya chochote, huwezi kufanya matibabu na huwezi kumruhusu au huwezi kumwombea ruhusa waziri wa sheria na katiba, kwa sababu lazima waambatanishe hizo document na kusema kwamba matibabu yake yalianza mwaka gani na akaisha, yanatakiwa aishe mwaka gani. Kwa ujumla nashukuru sana kwa ushirikiano ambao tumeupata kutoka kwa mahakama na magereza, na tumekubaliana kwamba bado kikao cha leo tumekifanya, lakini kuna vitu vingi bado tumeshindwa kufikia mwafaka au kumaliza kwa sababu ya muda na maandalizi, na kuna kada zingine au watu wengine ambao watakao washiriki kwenye hicho kikao kazi kingine ambacho tumetamani kifanyike mwakani mwezi wa pili, kwa maana kwamba tutajumuisha na wahusika wengine wa wizara mbalimbali zingine, kama sisi Wizara ya Afya, Mambo ya Ndani, TAMISEMI, jamii, maendeleo ya jamii kwa ujumla, ili tuweze kukutana na kudiscuss kwa upana zaidi the way forward ambayo itawasaidia au itapunguza huu ucheleweshaji wa haki za watuhumiwa ambao pia ni wagonjwa wa akili. Asanteni.